Yajenga nchi, yajenga nchi,
CCM oye! Tanga oye! Dr. Samia oye! Hebu naomba mikono miwili juu ya kumshukuru Mungu na kumpongeza na kumtukuza kwa kutupa uhai. Mikono juu kwa Mungu jamani. Jina la Bwana libarikiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wetu na kaka yetu, Mheshimiwa mjumbe wa NEC na askari wetu mstaafu lakini bado anaendeleza mapambano, mwenyekiti wa wilaya ya Tanga na wenyeviti wengine wa Chama cha Mapinduzi waliokuja kutoka katika wilaya mbalimbali, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge mwenyeji dada yangu Ummy Mwalimu ambaye pia ni waziri wetu wa afya, wazee wangu wa dini, wananchi wa mkoa wa Tanga, kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa mawili. Moja, kwa kumpa ujasiri Dr. Samia ya kuniamini kuwa msemaji wa chama, chama kikubwa, chama kikongwe, chama chenye historia kubwa katika mapambano si tu ya Tanzania bali ya Afrika nzima. Lakini la pili, ni washukuru sana wana CCM na wananchi wote. Kila nakokwenda ninaona faraja ya Utanzania wetu kwa kuwa kitu kimoja, bila kujali dini, kabila, hata vyama havitutenganishi. Kwa sababu zote hizo mbili, ninasema asante kwa Mungu na asante pia kwa Watanzania. Lakini zaidi ya yote nawapenda sana wale wanaotuombea usiku na mchana, wako akina mama na wakina baba wa dini zote. Maombi yao ndiyo nguvu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgorogoro wa viwanja 72. Haya, nimeuona, ushushe niweze kuona na wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wote waliojaa kwenye uwanja huu, kilichowaleta sio uzuri wa sura yangu. Hawa wote walioko hapa ambao hawajasombwa na gari lolote, kilichowaleta sio ufundi wa maneno wala kwamba mimi ni bora zaidi kuliko wao, lakini wameletwa na mambo makubwa mawili. La kwanza, wameletwa na matumaini walionayo na imani yao kwa Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, wamekuja hapa kwa sababu wanayo mambo wanayotaka kupata majibu ya mambo yao. Wangekuja hapa kwa ajili ya burudani, tungetafuta wasanii hapa. Lakini hawa wana mambo, wanataka majibu ya changamoto zao. Na mimi wakati rais na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia aliniita akaniambia, mwanangu njoo, nimekuteua na kukupendekeza, na hatimaye kamati kuu ikalizia na halmashauri kuu ya CCM ikabariki wewe kuwa mwenezi. Dr. Samia akanipa maelekezo ya mambo 10. Lakini leo hapa Tanga naanza kulisema moja. Dr. Samia akaniambia, Makonda, umetoka familia maskini na chama hiki ni cha wakulima na wafanyakazi. Nenda ukawe sauti yao kwa kuwakagua na kuwasimamia watendaji wa serikali wanaofanya mimi nichukiwe kwa uzembe wao.
Dr. Samia akaniambia kahakikishe hayupo hata mnyonge mmoja ambaye ana haki na haki haipati kwa sababu ya uzembe wa watendaji. Sasa naelewa hapa mlipo mazuri yote ya CCM mnayajua, na ndio maana mna imani mmekuja kwenye mkutano huu. Mnajua uadilifu wa Dr. Samia, mnajua mapenzi mema alionayo, na mnajua bidii na jitihada alizonazo. Na ndio maana kila mbunge atakayesimama hapa, hata mkuu wa wilaya nikimsimamisha wa Tanga, hata mkuu wa mkoa akisimama hapa, ataeleza mapesa na mapesa yaliyoletwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mfano, tumemsikia waziri wetu Ummy kaeleza habari nzuri ya pesa za miradi, tena ni mabilioni kwa ajili ya barabara. Kaongelea bilioni 34, kaongelea bilioni 90, hizo zote zinakuja kujenga barabara. Swali la kujiuliza, zinajengwa kwa wakati? Kama hazijengwi kwa wakati, hilo sio kosa la Dr. Samia. Makonda na viongozi wenzangu wa CCM, ndio jukumu letu la kushughulika na hao wavivu, wazembe, wabadilifu wanaochelewesha miradi ya maendeleo kwa wananchi.